Kwamba habaki ajenti yote kwenye hiyo shule wala kwenye hayo mashimo.
Amen. Amen.
Tulimwomba Mungu tukamwambia atupe shule ambayo ina hatma, ina destination kule alikokusudia toka kabla ya kuzaliwa kwa huyu mtoto wetu.
Hallelujah.
Katika shule zote ambazo amefanya interview Dar es Salaam, Kilimanjaro, wapi wapi, sehemu mbalimbali, karibu 10 zote. Hii ndio shule ambayo Mungu alitupa mapema hata kabla interview hazijaanza, na tukampeleka huko. Lakini tulijua kabisa kwamba yapo mapambano, na tukamwambia Mungu tupe mlango wa namna tunavyoweza hayo mapambano kuyavuka. Hata wakati wanamleta huyu mtoto, ndani yangu kulikuwa na furaha kwa sababu Mungu anamleta huyu kama kiwakilishi. Huyu binti yuko form 3, mwakani anaingia form 4. Niko sawa sawa? Yeah. Na ile ni shule ya sayansi tupu mpaka form 6, ni sayansi tupu. Kwa hiyo shetani anajaribu kuweka maajenti ndani ya mashule akiwinda. Anaposema nyota nyota nyota, ni kwa sababu wazazi wake wanampenda Mungu, wameokoka wote. Analinda watoto wa watumishi wa Mungu. Anajua akiharibu wale watoto, wewe unayefanya huduma, huduma haiwezi kwenda vizuri. Ndio maana unaona watumishi wengi sana wana vita sana kwenye uzao wao, wana vita sana kwenye uzao, wana vita sana kwa watoto. Lakini Mungu ashukuriwe hii neema ambayo ametupa ya kuanza nayo. Na kwa neema ya Mungu ilikuwa toka wiki iliyopita niwe nimeenda kwenye ile shule kuchukua ardhi ya pale. Nikaona Roho Mtakatifu akinizuia. Nikaona Roho Mtakatifu akinizuia. Akiniambia subiri. Kitatoka tu.
Yes, Lord.
Hata kama walimlisha kitu kitatoka tu.
Lazima pita, pita katika jina.
Hamna kitakachosalia katika jina la Yesu Kristo. Maana ile roho ile joka limeshauawa. Sasa kile ambacho walikuwa wamemlisha, na fikiria sasa binti kama huyu, nguvu ya Mungu ya kutosha ambayo Mungu yuko nayo hapa, alafu binti amechukua nafasi kubwa namna ya kufunguliwa, maana kile nguvu iliyokuwa ndani yake haikuwa nguvu ndogo. Maana nguvu ambayo imewekezwa kwenye ile shule ya Wajenzi sio nguvu ndogo. Ni shule moja nzuri, shule ambayo hata ufaulu wao uko kwenye kiwango cha juu sana. Haina division 3 wala 2 wala 4. Hata alipofanya interview alifaulu vizuri mno ya kuingia kwenye shule. Lakini tulijua kwamba tunapompeleka huko tunampeleka mahali ambapo hatuwezi kuvuka bila, hamna mahali ambapo wana wa Israeli waliingia kwenye mji wakauteka bila ya kupigana vita. Kumbuka hilo. Hakuna. Na nimeona experience hiyo kwenye hata maisha yangu. Ukinunua kiwanja utakutana na vita. Ukinunua eneo, ukienda kumiliki eneo utakutana na vita. Maana Mungu anasema kwamba hutamiliki mahali mpaka umeshinda hayo majitu. Na mimi nakwambia jifunze leo. Kila majitu yaliyo mbele yako yawe ni mkate wako katika jina la Yesu Kristo. Wengine hawajanielewa. Kila majitu yaliyo mbele yako, majitu maana yake nini? Kitisho chochote. Chochote ambacho ni kitisho kwa ajili ya kitu chako kizuri, kiwe ni mkate wako. Ninaamuru kwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu,
hilo agano lililomlisha
hilo agano lililomlisha la damu za watu
la damu za watu, za mzunguka kila mwezi, walizomnywesha, naamuru sasa katika jina la Yesu Kristo,
za mzunguko wa kila mwezi walizomnywesha, amuru sasa katika jina la Yesu Kristo.
limetoka, limeanguka, limetoka. Maanake waliamua kumnywesha damu za mzunguko zile za wanafunzi wanaochukua pale, ili kwamba Kwa agano la kumshikilia asikae akasimama tena, akatoka kwenye ile eneo. Roho Mtakatifu, tunaondoa hilo jini kwenye kiganja cha mkono wa kulia, tunaliondoa hilo jini kwenye kiganja cha mkono wa kulia ambalo limeshikilia hatima ya binti huyu katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
Roho Mtakatifu, kwenye kiganja cha mkono wa kulia, hilo jini cha mkono wa kulia ambalo limeshikilia hatima ya binti huyu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, sasa na siku zote.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, sasa na siku zote.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Eliza, Elizabeth, katika jina la Yesu Kristo. Sasa hii nafsi yake ndio ambayo tunairudisha tu sasa ili arudi kuwa normal, kwa sababu kule kulikuwa amewekwa miaka yote mitatu, ni kama alishaona makazi yake ndio hayo tu basi, hamna makazi mengine.
Elisa atoki.
Ndio huyu anatoka sasa, ndio huyu anatoka sasa,
Elisa atoki.
Anatoka.
Elizabeth yake inang'aa sana.
ndio huyu anatoka sasa. Bwana Yesu,
She's a very bright.
tunaifungua hii nafsi ya Eliza iliyokuwa imefungwa, iliyokuwa imetumbukizwa shimoni, iliyokuwa imetumbukizwa kuzimu.
Tunaifungua hii nafsi Eliza iliyokuwa imefungwa, iliyokuwa imetumbukizwa shimoni,
Tunaitoa hii nafsi, tunaitoa hii nafsi, tunaitoa hii nafsi, tunaitoa hii nafsi, tunaitoa hii nafsi kama Petro alivyotolewa,
Hapana, sikubali, hapana, sikubali.
kama Petro alivyotolewa,
kama Petro alivyotolewa, malaika mtoe Elizabeth, mtoe Elizabeth, na amuru nuru imulike mule, nuru imulike mule, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nuru imulike, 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 nuru imulike,
Elizabeth, naamuru nuru imulike mule, nuru imulike mule, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nuru imulike, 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 nuru imulike. Come back.
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba. Katika jina la Yesu Kristo.
Biblia inasema malaika akampiga Petro ubavuni akisema, kanisa, amka.
Biblia inasema malaika akampiga Petro ubavuni akisema, kanisa, amka.
Na mimi natamka Elizabeth, come back,
Nami natamka Elizabeth, come back.
Mpe Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Mshangilie Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mama Elizabeth ametoka, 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 ametoka katika jina la Yesu Kristo.
Mama Elizabeth ametoka, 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 ametoka katika jina la Yesu Sasa na siku zote.
Sasa na siku zote. Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Kufunguliwa ameshafunguliwa. Hii ni nafsi tu ambayo inakumbukia kule alikokuwa. Wewe shika mkono mmoja. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Washikilia tu mkono. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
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 Katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Nafsi hii tumeirejesha
Nafsi hii
Rejesha katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Kama Biblia inavyosema, hawa ni watu walioibiwa na kutekwa nyara, Wote wamelazwa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, hakuna aokoaye, wamekuwa nyara, hakuna asemaye rudisha.
Kama Biblia inavyosema, hawa ni watu walioibiwa na kutekwa nyara. Wote wamelazwa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, hakuna aokoaye, wamekuwa nyara, Hakuna asemaye rudisha.
Nami natamka, rudisha,
Nami natamka, rudisha.
Simama. Haya, simama juu. Nyanyuka sasa. Nyanyuka. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, simama juu. Simama. Mungu ameshakufungua kabisa. Hauna kifungo chochote sasa hivi. Haya, simama juu.
Simama juu.
Simama juu. Simama. Simama, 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 simama juu. Simama. Hebu mnyanyue. Maana kufunguliwa mshafunguliwa sasa. Hiyo nafsi ambayo Eliza, simama juu, simama, simama, simama sasa. Simama juu. Haya, simama juu. Simama juu, mshukuru Mungu.
Simama Eliza, kwa miguu yako mwenyewe simama.
Simama juu, umshukuru Mungu. Haya, simama. Simama kwa miguu yako. Okay. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Haya, fungua macho. Mungu ameshakutoa shimoni, hauko tena shimoni, hauko tena gizani. Bwana Yesu, tunafungua haya macho yaliyokuwa gizani kwa miaka mitatu, tunayafungua yaweze kuona sasa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, tunafungua haya macho yaliyokuwa gizani kwa miaka 3, tunayafungua yaweze kuona sasa katika jina la Yesu Kristo.
Ona sasa.
Ona sasa.
Okay, Eliza, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Mamangu
Yuko hapa.
mlete hapa, mlete hapa.
Eh? Nimlete hapa. Wa kazi gani? Eh?
Na mama.
Mama yuko hapa. Wale walikwambia uwaue? Walikwambia uwaue? Eh? Eh.
Nataka niue, nataka niue, nataka niue, nataka niue,
Eh? Wasema? Wanataka uue? Ah, wanataka wakuue. Nani wanataka wakuue?
waniue, kule,
Nani hao? Kule. Wapi?
kule, kule,
Kule wapi? Wapi?
kule,
Kunaitwaje kule?
kule, kule.
Kunaitwaje? Eh, kunaitwaje kule?
Sema tusiogope.
Tamka, kunaitwaje?
Nataka niue.
Sasa wewe binti wa form 3, hebu ongea. Okay, kule kunaitwaje? Kwa nini wanataka wakuue? Okay, walikuwa wakuue lini?
Nilianza muda.
Walianza muda? Eh, mwisho ilikuwa lini wakuue?
Jumamosi iliyopita.
Jumamosi iliyopita. Ikawaje hawakukuua? Nini kikatokea hawakukuua?
Na nguvu tu, na nguvu, na nguvu.
Eh? Wasema? Kuna nguvu. Ilifanyaje?
Sijui tu.
Hujui hivyo hivyo. Ndio maana naambia mamake ana wiki 2 toka tumeanza kuomba naye, kuongea kwenye simu, tunaomba naye. Naambia mpeleke mtoto, kuna watumishi pale. Ah, mpaka Jumamosi utakayorudi. Mpeleke mtoto, kuna watumishi pale. Ah, mpaka Jumamosi utakaporudi. Okay, hatuwezi kumlaumu kwa imani yake alionayo. Hatuwezi lakini tunamshukuru Mungu kwamba tulikaa naye kwenye maombi. Okay, Elizabeth. Walikuwa wangapi wanataka kukuua? Watatu. Okay. Walikuwa wamekufunga kamba? Eliza, walikuwa wamekufunga kamba?
Nilikuwa sipo kwanzia mwezi wa 8.
Eh?
Nilikuwa sipo.
Ulikuwa haupo toka mwezi wa 8? Ulikuwa wapi toka mwezi wa 8?
Nilikuwa kwenye shimo.
Walikuwa kwenye shimo. Shimo lenyewe liko wapi? Sema wala usiogope. Uko mbele za Mungu, mbele za uwepo wa Mungu. Wewe sema tu. Shimo lenyewe liko wapi? Shimo liko wapi? Naomba ukae, sorry, naomba ukae. Naomba ukae. Shimo liko wapi? Okay. Okay. Fire! Jina la Yesu Kristo. Okay. Hebu tuambie shimo liko wapi?
Liko wapi?
Sema usiogope, sema.
Shimo liko wapi? Eliza, sasa sikiliza, muda wetu tunakwenda wa ibada na tunahitaji mambo mengi Mungu afanye hapa, si ndio? Haya, hebu simama kama binti sasa wa form 3 unaingia form 4. Shimo liko wapi?
Tanga.
Eh?
Kule Tanga.
Tanga. Tanga sehemu gani?
Mkwakwani.
Eh?
Mkwakwani.
Mkwakwani. Okay, Mkwakwani ndio ulikosomea shule ya msingi? Ndio mnakoishi? Kwa hiyo walikutoa pale Kandoto wakakupeleka Mkwakwani. Eh? Mkwakwani Tanga kuna Mkwakwani? Ah, Mkwakwani.
Mkwakwani uwanja wa mpira.
Uwanja wa mpira. Uko karibu na bahari?
Sio mbali sana.
Okay. Okay. Walikuchukuaje pale shule sasa?
Nilichukuliwa kuanzia mwezi wa 8.
Toka mwezi wa 8. Wakaacha nini pale shuleni?
Niacha tu mwili wangu.
Wakaacha tu mwili wako. Yaani kivuli chako. Wakakupeleka kule. Walikuwa wanakupa chakula gani?
Damu.
Ehe. Na nini? Damu tu. Damu walikuwa wanaitoa wapi wao? Hey, ongea, hauna kitu cha kuficha. Sema kila kitu waziwazi ili upone. Sawa eh? Okay, damu walikuwa wanaitoa wapi? Ongea kwa sauti.
Shule.
Eh?
Shuleni.
Shuleni.
Mashuleni.
Mashuleni. Okay. Wanaitoa damu kule shuleni, mashuleni. Okay, kuna watu wanachangia damu kule shuleni. Eh. Sasa shule, okay, kuna shule inauza damu. Sasa hiyo damu shuleni inakuwaje?
Sijui wenyewe.
Hujui wenyewe. Okay. Nini sasa kimetokea mpaka wamekuachia? Ongea kwa sauti. Ongea kwa sauti.
Nguvu.
Nguvu. Nguvu gani? Eh? Sasa unajuaje kama ni nguvu? Eh?
Niko hapa.
Eh?
Niko hapa.
Hapo kwa wapi? Kwani ukipaangalia hapo koje hapo? Ngoja angalia hapo nyuma. Hapafanani na Kandoto shuleni? Eh? Hapafanani na Kandoto? Hapa ni wapi?
Kanisani.
Kanisani. Unajuaje kwamba hapa ni kanisani? Nini? Eh?
Maandiko.
Ongea kwa sauti basi.
Maandiko.
Maandiko. Kwa nyumbani hamna maandiko kama haya? Nyumbani hamna maandiko kama haya? Okay. Hebu niambie sasa. Unachukua combination gani?
PCB.
PCB. Okay. Unatarajia uje kuwa nani? Ongea kwa sauti.
Daktari.
Elizabeth.
Sauti ya daktari.
Daktari.
Eh?
Daktari.
Kwa taarifa yako, ukiwa unahojiwa na mimi, tafadhali sana. Tafadhali sana. Hebu ongea kama mtu ambaye ana uhai. Tunaelewana vizuri? Ehe. Unatarajia kuwa nani?
Dokta.
Dokta. Usiachie mikono. Unaelewa Kiswahili maana kuachia mikono?
Sikutani.
Usikutanishi mikono. Unatarajia kuwa dokta? Okay. Shuleni unakuwa mtoto wa ngapi?
Shuleni mtu wa pili.
Mtu wa pili. Okay. Okay. Usiku ukilala ndoto gani unazoota kabla hujachukuliwa? Kabla ile mwezi wa 8 hawajakuchukua?
Naota mama yangu, yaani sura ya mama inakuja, ananipeleka kwa mganga.
Sura ya mama inakuja na kupeleka kwa mganga. Na yeye ikikupeleka kwa mganga?
Naambiwa nilale akanichanja.
Ehe. Alafu unalala na kuchanja.
Nikitaka ile kuchanja.
Darasani kabisa. Ulikuwa unapenda tu kulala. Okay, baba alipokuja kukuchukua,
Sijui.
We hapa umekujaje sasa? Eh? Okay, Elizabeth, na mimi naongea.
Umemwelewa? Ongea kwa maneno jamani.
Sijajua.
Eh?
Sijui.
Hapa umekujaje?
Sijui.
Hujui? Umekuja lini? Hmm?
Usiongee kwa ishara.
Sijui.
Hujui? Unajisikiaje sasa hizi?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Mguuni walikuwa wamekufunga nini?
Aliniweka ilizi.
Walikuweka hirizi sehemu gani ya mguu? Onyesha. Hapo juu. Hiyo hirizi ikoje? Walikuweka nani?
Sijui. Na mrefu mrefu.
Eh?
Mrefu.
Unasema?
Ni mrefu.
Ni mrefu. Nini mrefu?
Huyo sioni sura yake, sijaona sura yake, ni mrefu.
Huyo alikuweka hirizi. Okay, mimi nasema hiyo hirizi ilikuwaje? Hirizi ina ukubwa kama tofali au ilikuwaje?
Kubwa.
Kama nini?
Ilikuwa nzito.
Nzito. Mhm. Kwa hiyo uzito wake unasababisha nini?
Sijui.
Mbona mguu wako ulikuwa unavimba? Walikuwa wamekufungia hirizi au tofali?
Ilizi.
Alafu nzito. Nzito kama kilo ngapi?
Ilikuwa kama kilo 5 hivi.
Kama kilo 5 hivi.
Kwa kukadiria.
Kwa kukadiria. Sasa hirizi ambayo ni nzito kama kilo 5, hiyo hirizi ikoje?
Ni kubwa.
Ni kubwa. Eh?
Hapa kote.
Hapo kote hapo. Wameizungusha. Kote hapo, hebu onyesha tena hapo. Ehe, wameizungusha. Okay. Okay. Aha. Kule shuleni ulikuwa husali? Mpe mic atashika mwenyewe. Kule shuleni ulikuwa unasali? Kwa nini usisali?
Mike haijui. Mike haijui hata vipi. Ongea.
Nilikuwa sisali.
Unanong'oneza kweli. Ongea kwa sauti.
Daktari mgonjwa atasikia.
Ehe.
Nilikuwa sisali.
Kwa nini ulikuwa usali?
Nikitaka kusali usingizi unakuja.
Ukitaka kusali usingizi unakuja. Unaweza kuongea kwa sauti zaidi ya hiyo? Si. Ile shule ni ya wasichana watupu?
Eh.
Okay. Ukitaka kusali usingizi unakuja.
Unakuja.
Mm. Ilikuwaje mpaka wakakuchukua sasa?
Nilikuwa nasoma
Ehe.
usiku saa 2.
Mm.
Akaja akanifuata.
Nani akaja kukufuata?
Huyo huyo mtu mrefu
Ehe.
alikuja kunifuata.
Mm. Nani alikuja kukufuata?
Huyo mtu mrefu.
Huyo mtu mrefu. Okay. Alipokuja ukamwambiaje?
Alinitia usingizi.
Yeye akakwambiaje?
Hajaongea kitu.
Akakuletea usingizi. Alafu alipokuletea usingizi,
Nikalala. Sijui hapo nakuja sasa hivi naona.
hebu rudia tena.
Sijui kuanzia hapo nimekuja kujiona sasa hivi hapa.
Ndio umekuja kujiona sasa hivi hapa.
Eh.
Kwa alipokuchukua ilikuwa mwezi wa ngapi?
Wa 8.
Wa 8. Alikuja kukufuata akakuchukua. Ukasikia tu kama usingizi. Ikaje kwamba huyu ni babako? Kwa sababu ana ladha.
Sio yule mtu mrefu. Mpaka naye sio mfupi.
Wewe una hakika gani kwamba ni babako? Eh? Simu.
Yaani anajua mpaka simu.
Ah. Anajua mpaka simu ya babake. Nitaka atuambie uhakika kwa sababu alikuwa anauliza baba yuko wapi? Mama yuko wapi? Yaani unajua hata hajui kwamba ametolewa, alipotolewa ameletwa mpaka hajui.
Alipoanza kulalamika kwamba walimu wanapiga simu, mtoto anaumwa, sogea, mtoto anaumwa mguu, mtoto anaumwa mguu. Hebu anza kutupa ushuhuda kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa siishi na familia yangu muda mrefu. Mimi ni askari polisi.
Ndio, jina lako?
Naitwa Peter Mlula.
Peter Mlula.
Mwenyeji wa Iringa.
Ndio.
Kazi zangu nafanyia kazi Tanga, lakini mara nyingi Tanga huwa sipatikani. Kunapotokea tukio lolote huwa nakwenda sehemu ya Kibiti, Amboni.
Okay. Ndio.
Hata huu mwezi wa 8 lazima mwisho nilikuwa niko Zanzibar. Mama yake alinipigia simu siku moja akanipata nikiwa polini, akaniambia kwamba mtoto anaumwa huko shule. Nikamwambia basi fanya mpango, ufanye nini, umtumie nauli arudi umpeleke hospitali. Nikakaa kama wiki hivi, kwa sababu nilikuwa polini muda mrefu, nilikuwa siwezi kupatikana, simu yangu ilikuwa ina chaji. Nilipata chaji, nikaomba simu kwa mwenzangu, nikampigia, nikasema nimetumia mtoto pesa hajarudi, akasema hapana. Ikabidi mimi mwenyewe nichukue jukumu kumpigia mwenye shule. Nikamwambia bwana, mtoto nasikia anaumwa. Akasema mbona sina habari, nimemuona juzi mzima. Nikamwambia hapana, mtoto mguu unamsumbua, nasikia umevimba, umekuwa kama tende. Akaniambia sijamuona. Nikamwambia basi nenda kamwangalie, alafu nipe jibu. Nadhani alinitafuta akanikosa. Nikaja nikamtafuta tena, akasema nimekutana naye, yeye ameniambia haumwi, ni mzima. Nikamwambia hapana, mtoto anaumwa. Basi ndio nikamwambia mama yake, hebu fuatilia mtoto arudi hapo umpeleke hospitali. Basi alirudi mtoto akapelekwa hospitali ya wilaya Korogwe, akapewa dawa. Mtoto hali yake ikawa nzuri, mguu ukawa umenywea, ulikuwa umevimba, ila kulikuwa kuna kitu kimevimba kama kidoti, yaani kwa ndani kuna kila kama kuna kitu kimevimba kigumu, shika hivi kigumu. Ikabidi kwenye hizi masozi hapa, ikabidi wamwandikia rufaa waende Muhimbili. Akaenda Muhimbili, Muhimbili wakamwangalia pale Muhimbili kazi ya daktari mmoja akawashauri waende hospitali moja inaitwa Regency. Wakaenda kule wakatibiwa, lakini walipofika pale ule mguu kuvimba ulikuwa umeshafanya nini, umeshanywea. Ila sasa kulikuwa kuna kile kidude kilichoandikwa kwenye referral ile kwenda kwa ajili ya kile kidude. Kwa hiyo daktari akasema mimi natibu nilichokiona, huo mguu kuvimba mimi sijauona. Kwa hiyo akatibu kile kitu akarudi pale nyumbani. Bahati nzuri mimi nilikuwa nimetoka Zanzibar nimerudi nikawa niko pale nyumbani. Kwa hiyo niliweza kukaa naye. Kwa hiyo nadhani alikaa kama mwezi mzima hajaenda shule. Baada ya kuona hali nzuri, ilibidi nimrudishe mwenyewe shuleni. Nikampeleka pale shuleni, nikamkabidhi kwa walimu, nikaondoka. Nimeondoka, Eliza akampigia tena mama yake, toka siku baba ameleta shule, mguu umeanza kuvimba tena. Na wakati anatoka nyumbani alikuwa ni mzima, anaweza kutembea vizuri, na mpaka siku nateremka naye pale kwenye gari namuingiza shuleni, alikuwa anatembea vizuri, naongea naye mpaka tunaagana, namuaga vizuri, mimi narudi mwanangu, soma. Akaniambia sawa baba. Lakini baada ya siku 3 anampigia mama yake mguu, toka siku niliambia na baba, sikutaka kumwambia baba pale pale, niliona atahuzunika, lakini mguu umeanza kuvimba tena. Nikaanza kuwapigia, nilikuwa napiga simu kwa matroni mpaka saa 6 za usiku, mpaka nagombana nao. Naomba mtoto, kuna mwalimu wake mmoja anampenda sana. Mwalimu wake anamfundisha, akaniambia bwana, ungemwacha kwa sababu tarehe 19 wana mitihani ya mwisho wa mwaka. Akaniambia ungemwacha mpaka tarehe 19 afanye mtihani ili ufanye nini? Akija ndio uweze kumpeleka hospitali. Lakini roho yangu ilikataa, nikasema hapana, huyu mtoto siwezi kumwacha mpaka tarehe 19, tarehe 19 bado mbali. Kama mtihani nitamleta atakuja kufanya kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio jana niliondoka Korogwe, nikampitia pale shuleni kwao Kandoto, nikamchukua na kumleta hapa.
Okay. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Alois Mlula.
Peter Alois Mlula.
Ndio.
Okay, Peter, umeona mambo ambayo umejionea wewe mwenyewe.
Nimeona.
Tusamehe, tunajua ulikuwa unarekodi kwa simu yako.
Ndio.
Kama kuna mtu akakustopisha, kwa sababu ya taratibu zetu na wao hawakujua kwamba wewe ni baba yake.
Ndio. Sawa. Ndio.
Mara nyingi haturuhusu mtu kurekodi kwa sababu watu wengine wakirekodi hivyo wanatumia vibaya mtandao.
Sawa.
Wanarusha picha kama hii kwenye mtandao, labda ni mke wa mtu yuko hapo, afu mume wake akiona kule inaleta shida nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiona amekuzuia, jisikie vizuri tu, ni taratibu ambazo tumeziweka.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ninajua ulikuwa unataka kupata hii kumbukumbu sana, na mimi nitafanya bidii nikurekodie kwenye flash alafu nikupatie.
Ni kweli. Sawa. Tashukuru.
Maanake ni sehemu ya ushuhuda, hata walimu wakiona wataelewa kwamba watoto wale wanahitaji maombi kweli kweli. Lakini pia mama yako, yaani mke wako akiona, itamsaidia pia kuwa na bidii zaidi kumtafuta Mungu zaidi na kuombea watoto.
Ila nashukuru kwa hili lililotokea leo. Naona Mwenyezi Mungu ametenda.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi.
Eliza kuna kipindi alianza kuumwa shule pia. Nadhani muda wa nyuma tushampeleka kwa mchungaji mmoja pale Korogwe, akaombewa. Akawa ameombewa ile hali tukaona kama imetoka. Kumbe ilikuwa bado wanamfuatilia. Na Eliza pale kuna kipindi niliwaambia walimu nataka nimhamishe shule mtoto wangu. Walikataa walimu wote, walikuja juu kama mimi sio baba yake mtoto. Sababu Eliza ana kipaji toka akiwa primary. Alikuwa ananiambia baba, mimi nataka niwe doctor. Toka kadogo. Baba, mimi nataka niwe doctor, nataka je nikutibu. Ukiumwa nikutibu. Na kuna kipindi mama yake aliumwa, alikuwa amevimba, kuna kidudu fulani kilivimba hapa kwenye jicho hapa. Akamwambia mama yake, mama, nadhani alikuwa primary kitu kama hicho. Akamwambia mama yake, mama, hiki kilichovimba hapa ni nini? Mama yake akamwambia hiki wanasema kisungusungu sijui kinini sijui anasemaga kile kinini sijui.
Mm.
Akamwambia
Alisema ni kipele kitaisha tu chenyewe.
kitaisha chenyewe. Eliza alimwambia mama hapana. Nadhani alikuwa form 1. Akamwambia hapana, hicho ni ugonjwa. Ule ugonjwa yeye anaujua, unaokuaga usahau hata ukimwamsha saa 8 za usiku, ukimwambia Eliza niambie ule ugonjwa mama ni ugonjwa gani, atakwambia. Kwa hiyo mama yake baada ya kuchukua vile akamwambia nenda hospitali.
Ugonjwa gani huo?
Ulikuwa unaitwa sty.
Style.
Sty, sty, S-T-Y.
Style. Wewe ulijuaje?
Nilikuwa na kitabu kikubwa hivi, hata sasa hivi ninayo.
Mm.
Nazungumzia magonjwa mengi, lakini magonjwa mengi. Ila sasa hivi sikioni.
Hicho kitabu kioni. Kimeenda wapi hicho kitabu?
Sijui.
Okay, hicho kitabu juu kimeandikwaje?
Kwa pale mbele kumeandikwa tu medical treatment.
Medical treatment. Ulianza kukisoma ukiwa na umri gani? Ukiwa form ngapi?
Darasa la sita kama sikosei.
Darasa la 6.
Kwa hiyo
Hebu makofi kwa Bwana Yesu kabla hujaanza jamani. Yaani ndio namna ya kutengeneza kipaji cha mtoto ambaye unamuona anapanda, anajitafutia mwenyewe material, yaani huyu ni ule udaktari ambao uko ndani ya moyo ambao Mungu alimuumbia kabisa. Ndio maana unaona walipokuwa wanang'ang'ana wanasema nyota yake hatukubali, nyota yake hatukubali, kwa sababu walishaiona tayari. Walishaona wapi anakwenda. Muda si mchache atakuwa daktari bingwa kabisa. Tunataraji kwa neema ya Mungu, hasa mimi na encourage watu. Tulikuwa tunaongea juzi na rafiki yangu, nifikiria labda leo atawahi kidogo Istanbuli ili aweze, tulikuwa tunaongea naye akawa anasema hata lazima tuhakikishe tumepeleka watoto wetu aidha Canada au China, mahali ambapo watajifunza na kivitendo. Maanake tulimuuliza daktari mmoja juzi tulikuwa naye akasema mimi nimekuja kujua udaktari nilipokwenda kwenye mazoezi Bugando, lakini tukiwa tunasoma darasani vile vitabu yani ni kama vile una cram tu, lakini tulikuja kujifunza kujua udaktari kwenye vitendo hasa. Kwa hiyo tunatamani watoto wapelekwe mahali ambapo kweli watajifunza, lakini pia wataweza kufahamu vitu kivitendo kabisa. Amen. Hatudharau vyuo vikuu vyetu hapa, hapana, lakini tunasema kwamba kuna kitu ambacho cha ziada tunakihitaji kifanyike hapa. Amen. Yes.
Nakumbuka siku moja wakati ile vita ya mapango ambayo kama ulikuwa unasikia, nilikuwa ndani ya mapango kule.
Ndio.
Siku hiyo alinipigia simu mtoto wangu.
Ukiwa ndani ya pango.
Akaniita, akaniambia baba, nimeshampeleka mama hospitali. Nikamwambia mama amepeleka hospitali kuhusu nini? Akaniambia kuhusu kile kidudu kilichomvimba kwenye jicho. Nikamwambia sijampeleka. Alinifokea sana. Ni mtoto wangu lakini alinifokea. Akasema wewe ule baba baadaye akaja taratibu akaniambia kikipasuka kile kinakwenda kinakuwa kikubwa kama harage, alafu kinapasuka, kikipasuka linakuwa maji yale yakimwingia kwenye jicho anakuwa kipofu. Fanya haraka sana umpeleke hospitali. Kweli niliomba ruhusa, nikaja nikamchukua mke wangu tukampeleka hospitali. Alichoambiwa na mtoto, daktari ndio alichomwambia hicho hicho. Akamwambia ni kipofu. Kwa hiyo nashukuru na leo nimeona Bwana Yesu ametenda.
Amen.
Nashukuru sana.
Amen. Kwa hiyo hii yote walikuwa
Kila nikimwangalia mtoto wangu namuona siye yule Eliza wa siku zote. Kila nilikuwa nikimwangalia, na ndio maana nilikuwa nimekaa naye, akikaa hapa na mimi nimekaa hapa, tunaongea naye, lakini Eliza hayupo yule Eliza ambaye namfahamu, alikuwa yuko tofauti.
Unayemfahamu.
Hata leo nimekaa naye pale, tumekaa asubuhi, tumekaa pale, yeye anaigamia, anachukua mtu anaweka tumboni, alafu analala. Analala usingizi muda mchache tu, ameshalala usingizi, anakoroma. Namwamsha, mwanangu, vipi, una nini? Mimi namwitaga mama. Mama vipi? Ananiambia, kwani vipi? Na mbona unalala? Anasema hapana. Na basi nenda kalale ndani. Ananiambia nikalale ndani, mimi mbona hata shuleni nalalaga hivi hivi. Nikamwambia kwa hiyo shuleni ndo unalala? Akaniambia yeye, nikichoka naenda nalala. Unalala darasani? Anasema yeye. Unalala darasani wapi? Ah, huwa natoka nachukua ndoo naenda nakaa nyuma darasa afu nalala. Kwa hiyo hata walimu walikuwa wakimkuta alafu amelala na wenzake, wenzake ndio wanapigwa viboko, ila yeye apigwi kutokana na anasema kwamba mimi wanajua na meza dawa, na kwa sababu wakitaka kunipiga wenzangu wanasema huyu msimpiga na meza dawa, ndio maana anakuwa na usingizi. Kwa hiyo walimu wamechukulia hiyo, kwa hiyo wampigi. Kumbe kilikuwa kinalaza kitu kingine, sio dawa.
Amina. Jana mlipokuja ulinipigia simu kwenye saa 5 usiku au saa 6?
Ilikuwa kwenye saa 6 nadhani.
Saa 6 usiku.
Maana nilikuwa nakupigia upokee, nilikuwa nakupigia upokee, baadaye ndio kuja kupokea.
Okay.
Yeah.
Aha. Mpaka nikafikiri kwamba ulitamani usiku ule uje naye nini?
Ndio, nilikuwa natamani usiku hata nije nikeshe kanisani.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Unajua, tuombe tu Mungu kwamba uwe kwenye hali nzuri, usikutwe na hali kama hii ambayo huyu mtu au hali hizi ambazo watu wanakufa nazo. Nakwambia hujajua tu. Ndio maana hata Mungu akikuita kuwa mtumishi inabidi akupe na kitu cha ziada pia. Inabidi Mungu akupe kitu cha ziada kabisa. Mke wangu anafahamu kuna dada aliposikia kwamba tayari nimerudi Arusha, leo alipiga simu, ilikuwa saa 10 usiku au saa 11, na alikuwa anataka nije saa hiyo hiyo. Haijalishi kwamba ni yani kila sababu niliyompa, anambia mtumishi, hujajua tu umuhimu ambao nakuitia, njoo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Lakini namshukuru Mungu, nilimtia moyo kwamba okay, basi nakuja. Na nikaendelea kujiandaa na nini na mambo mengine kuweka sawa. Nimeenda kwake kule ilikuwa ni saa 3:30 asubuhi badala ya saa 11. Lakini nilikwenda hivyo kwa makusudi, Mungu alikuwa na makusudi naye. Ile saa 10 usiku, saa 11 ile niliomba naye. Yeye ni mjamzito na ameshapoteza watoto 6. Ameshapoteza watoto 6. Anabeba mimba, zinakuwa miscarriage, zinakuwa premature death, watoto 6. Sasa ameolewa na Muislamu na ni yule wa suruali fupi wa swala kamilifu. Kwa hiyo kuomba kwake alikuwa anavizia akienda chooni akifunga mlango, ndio ananipigia ananiambia, mtumishi, nikikupigia simu usiniambie Bwana asifiwe, mimi nitajifanya kama nakusalimia shikamoo, alafu wewe kuitikia kwako anza maombi moja kwa moja. I tell you, atakuja hapa kushuhudia mkutano leo. Wewe mshukuru Mungu na neema. Nakwambia. Mama Sara yuko hapa? Mama Sara wa Betheli. Okay. Mtoto wake alilazwa kwenye hospitali ya Shiri Hindu na huyo binti alikuwa amelazwa hapa. Ndio akampa hiyo namba. Yule binti alishaanza kutoa damu, kubleed, yani kama vile mtoto anataka kuharibika. Kwa hiyo tukaomba nao akiwa hospitali mpaka akatoka. Lakini tunaomba nao muda ambao tu wakwe zake alishaondoka na mume wake. Akarudishwa nyumbani. Sasa hali imekuwa, tunaomba, hali imekuwa angalau damu zimekata, lakini bado anasikia maumivu kama inatishia kutoka. Akiwa nyumbani hawezi kuomba isipokuwa ameenda chooni, na sio kwamba anaomba, anakupigia. Hasemi mtumishi, anasema shikamoo, ndio salamu hiyo. Alafu akishasema shikamoo, wewe una haja ya kusema Bwana Yesu Kristo apewe sifa, una haja ya kusema marahaba. Akishasema shikamoo, unaanza maombi moja kwa moja. Yaani ndio saini aliyotunga, akaniambia Na kuomba, na akapiga simu asubuhi sana na usiku, akiingia chooni anapatia maombi akiwa chooni. Ni mjamzito, amepoteza watoto 6, huyo ni wa 7, hana mtoto hata mmoja. Okay, amerudishwa nyumbani, amekaa nyumbani kwa mume wake, damu ikaanza tena kutoka, akapelekwa kwa wazazi wake. Kapelekwa kwa wazazi wake, nikiwa Dar es Salaam tukaomba naye, sema mtumishi uko mbali, ndio maana yani bado napata shida hivi, rudi sijui nini hivi. Okay. Mwisho akamwambia mume wake. Of course leo asubuhi aliponipigia saa 11 nikaona fundo limefungwa kwenye upande wake wa kushoto wa kizazi. Mungu alinipa hiyo neema. Nikaomba naye na kuling'oa. Nilipomaliza kusema amen tu, akamwambia leteni hiyo nani bakuli zile za hospitali za nani. Akatoa kama vile anajifungua, likatoka bonge ambalo ni kilo 2, yani ukilishika hivi ni gumu kabisa, alafu la njano. Yaani utafikiri kama ni mtoto ndo ametoka ameshamalizika, lakini sio mtoto. Alafu likaanza kuyeyuka mpaka mama yake mzazi aliogopa. Wakapiga picha, sema mama yake akasema, mwambie mtu huyu mtumishi mpigie tena simu, mwambie aje sasa hivi. Lazima aje leo. Okay, kwa hiyo nikaenda ule muda. Nilipoenda ule muda tukaomba naye. In fact mguu wake wa kushoto ulikuwa mguu ulikuwa ni joka ambalo ndio ameliweka kwenye mguu wake wa kushoto. Ni mtoto wa mzee Matokeo pale Sinoni. Kwa hiyo Mungu akanipa neema ile asubuhi kabla sijaenda kwenye mkutano wa maaskofu na wachungaji ulikuwa unafanyika kule Bethel. Nikaomba naye, Mungu akamfungua mtoto, akaanza kucheza, akabadilika hata sura, akaanza kutabasamu. Anasema hii ni wiki ya 3 sasa sijajua kutabasamu. Ile asubuhi kile kitu kilipotoka, wakampigia mume wake simu, mume wake akaja. Mume wake kuona akasema muite mtumishi yoyote sasa akuombee, mimi nimenyosha mikono. Mume wake akamwambia nataka twende huko kwa huyo mtumishi na mimi nikaombewe. Mume wake alikuwa anaenda kufanyia operation ya mguu wa kulia, nyoka zimeachia. Alikuwa anakimbia marathon hapo uwanja, anafika karibu na mwisho tu, ghafla akadondoka, yani nyoka zikaachia, hasa mguu wa kushoto. Na mke wake ile joka lilikuwa mguu wa kushoto, yeye ni mguu wa kulia, ziliachia zile nyoka. Kwa hiyo alikuwa anaenda kufanyia operation leo hii, alazwa kufanyia operation. Lakini ikabidi aahirishe ile operation kwa sababu ya kitu alichokiona. Akamwambia mke wake, mke wake amepewa bed rest. Kabla hamna cha bed rest wala nini. Twendeni kwenye maombi. Okay, sasa kwa sababu ya mwili kuchoka na nini, leo kidogo ikawa ni ngumu wao kuja. Hao wamekuja. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo tutakuwa naye. Lakini nakwambia tukamwona Mungu kwa namna ambayo ni ya kipekee sana. Ile hali yote damu ikakata saa ile ile, mtoto akaanza kucheza, maumivu hamna tena na nini. Yaani ukimuuliza sasa hivi ana matumaini ya kupakata mtoto baada ya kupoteza watoto 6. Hii neema ambayo Mungu ametupa, nakwambia tuitumie inavyostahili. Kabisa. Fikiria sasa huyu ndugu ni mtu wa operation.